Karibu tena mtazamaji, ambapo tunaendelea kukupatia taarifa kutoka sehemu mbalimbali nchini. Tukielekea katika kaunti 006 ni kwamba mwili wa mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 30 umepatikana ukiwa unaelea kwenye mto Voi, kaunti ya Taita Taveta, siku chache baada ya kuripotiwa kutoweka. Kufikia sasa watu wawili wamefariki katika kipindi cha wiki moja kutokana na mvua kubwa inayokunya katika sehemu hiyo. Haya yanajiri siku chache baada ya mafuriko ya ghafla kutokea katika kijiji cha Bahati, eneo bunge la Taveta, ambapo mvua hiyo ilisababisha kifo cha mtoto mmoja. Kamanda wa polisi wa Taveta Saidi Kiprotich amewatahadharisha wakazi kutotumia daraja la mto huo hasa wakati wa usiku kwa usalama wao.
The last time he was seen was Saturday, 9 a.m. in the morning. And unfortunately today is been found drowned. Although this is subject to an investigation from the post-mortem and other inquiries which we will make, I'd like to call upon residents of Voi and Taita Taveta in general to be very careful during this season of heavy rains.
Hii mvua vile inavyonyesha tunavyoona ni kwamba ni kama imezidi kiasi, unaona. So ni ile tu wananchi wakuwe makini msimu huu wa mvua, na wakati visa kama hivi vinatendeka, wananchi wakuwe wa haraka kueleza authorities ya kwamba ni kama kuna mtu ameflood ili watu waweze saidika.
Umoja tumefanya na Red Cross, umoja tumefanya na Kenya Police, umoja tumefanya na Mwananchi. Tuendelee kuwa na umoja hivyo hivyo, na pia kusisitiza kwa wazazi waangalie watoto msimu huu ambao wanaelekea kufunga skuli, wasiingie kwa maji sana, maanake athara ndio hizo tunaziona.